Kwenye kioo nikasema hapana, Shaizat, wewe ni fighter woman, siwezi kuendelea kwa sababu kuna umri ukifika unasema umri wangu basi siwezi nikafanya kitu kingine. Mimi ninasema hivi, simama kwenye kioo na uback edge, urudishe umri wako nyuma. Nilirudisha umri wangu nyuma, niliurewind mpaka nikafikisha miaka 18. Kutoka miaka 29 mpaka miaka 18. Nikasema sasa mimi nina miaka 18. Kwa sababu kipindi cha nyuma nilishawahi kujifunza kushona, lakini ni ulikuwa ufundi ule unaitwa ufundi Juma. Sasa kwa sababu mimi nina miaka 18, niende tena nikajifunze kushona kwa sababu mimi bado mdogo. Nilikataa ile miaka 30, 29 nilikataa, nikasema mimi sasa ni mdogo. Nilienda nikaanza kujifunza kushona nguo za harusi ambazo nilikuwa ndo na malengo nazo, na sasa ninazifanya vizuri sana. Ninachoweza kuambia watu wote, hakuna mtu mwenye umri mkubwa. Rudisha umri wako nyuma na uangalie, kwa sababu ile miaka yako ya mbele ulishaona kipi kinafaa, kipi hakifai. Ukisha rudisha hiyo miaka yako ambayo sasa ndio unayo miaka yako labda 18, utaweza sasa kufanya kile ambacho kinastahili kwa sababu ulishaiona mbele. Na sasa hivi mambo ya kukaa tunajilizaliza, oh sijafanikiwa, sijafanikiwa, hapana. Kiukweli nimefanikiwa. Nabadilisha magari kila siku. Kwa hiyo kazi yangu ndani ya miaka 2 niko vizuri kwa kweli, kwa sababu ya kurudisha umri nyuma. Wamama wanakata tamaa kwa sababu wanaona sasa nina miaka 40, nitafanya nini? Ngoja tu nikae nisubiri liwalo na liwe. Hakuna liwalo na liwe. Kuanzia leo nenda ndani useme nina miaka 18 na ninaweza kufanya kitu chochote, na ukafanikiwa kabisa. Usikate tamaa kwa sababu tu umri wako hauwezi ukafanya kitu chochote. Unaweza kwa sababu wewe bado mdogo. Usiangalie ngozi ya sura yako, usiangalie cheti chako, weka miaka yako unayoweza ukaiombea na ukaibariki na ukamwomba Mungu, kuanzia leo mimi nina miaka 18, naomba uibariki hii miaka yangu na unipe baraka za watu wa miaka 18 wanaoenda sasa kufanikiwa. Ni hayo tu.
Jamaa, naomba urudishe miaka yako 18, kwa sababu akina mama wengi wana give up mapema, si ndio eh? Especially wakiolewa, ndoto zao pembeni, wao wanasema mimi nitakuwa mama wa nyumbani. Sheizat amesha tuambia.